Chapter 1 verse 1. The Bible says, "In the beginning there was a Word, and the Word was God, and the Word was with God."
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
My name is Joanna Christine and I have a memory verse from the book of Isaiah chapter 60 verse 1. The Bible says, "Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you."
Praise Lord.
Amen.
Praise Lord again.
Amen.
My name is Berry Lauma and I have a memory verse come from the book of Matthew chapter 24 verse 1. The Bible says, "Heaven and earth shall pass, but the word of God shall never pass."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Yvonne Mtani na niko na memory verse. Memory verse inatoka katika kitabu ya Mathayo kifungu cha 6 mstari wa 7. Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni ajabu. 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 Kanitoa wapi kaniweka wapi? Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni ajabu. Mungu wetu ni ajabu. Mungu wetu ni ajabu. Mungu wetu ni ajabu. Mungu wetu ni ajabu.
Kanitoa wapi kaniweka wapi?
Kanitoa chini kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni ajabu.
Shetani ni aibu.
Shetani ni aibu. Shetani ni aibu. Shetani ni aibu.
Kanitoa wapi kaniweka wapi?
Kanitoa juu kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka chini. Shetani ni aibu.
Shetani ni aibu.
Shetani ni aibu. Shetani ni aibu. Shetani ni aibu.
Kanitoa wapi kaniweka wapi?
Kanitoa juu kaniweka kati, kanitoa kati kaniweka chini. Shetani
Maisha yangu wa milele wa milele, Mungu wa rehema ni wewe. Wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni wewe. Wa milele wa milele, Mungu wa majeshi ni wewe. Bariki. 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 Tubariki waimbaji na wachezaji wa vyombo. Mungu azidi kuwatenda mema katika jina la Yesu. Bariki. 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 Pande ile wale wanapita kwa barabara wanahitaji baraka za Mungu. Mungu awakumbuke na kesho yao. Bariki. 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 Geukia jirani wako pia anahitaji kubarikiwa na wewe, aone mkono wa Bwana Mungu akitenda mema maishani mwake. Bariki. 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 Shangwe na vigelegele. Bolingo na Yawe, bolingo na suka te o. Bolingo na nga na Yesu, bolingo na suka te o. Bolingo na nga na Yawe, bolingo na suka te o. Bolingo na nga na Waitinde twina lelu kwa jina la Yesu. Kelekele. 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 Kelekele.
Sikia kwa chini chini. Luka 24 na mstari ule wa 13.
Biblia
Sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Sikiliza vizuri tena kwa makini, sababu ninazo dakika chini ya 15 nikubariki twende nyumbani, lakini nataka usikilize vizuri. Soma Luka 24:13. Soma.
inasema
Biblia inasema
siku hiyo hiyo
siku hiyo hiyo
wawili kati ya wafuasi wake Yesu
kulikuwa na wafuasi wa Yesu Kristo. Unajua, wakati Kristo alikufa msalabani, kuna mambo ilitendeka kiwango ya kugawanyika, wasijue la kufanya, kwa sababu tumaini lao limefika mwisho. Walichokitarajia na kile kinachoonekana ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Chini chini kidogo tu, chini chini kidogo tu. Kwa hivyo kuna jambo limetendeka hapa. So baada ya hao wanafunzi kutawanyika, kuna wawili ambao walishika njia yao ya kipekee. Soma.
wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau,
Walikuwa wanaenda kijiji kimoja ambayo inaitwa Emmaus. I believe huko ndio kulikuwa kwao.
umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu.
Kilomita 11 kutoka mahala pale.
Wakawa wanazungumza juu ya hayo yote yaliyo.
Wakiwa njiani hawakutembea wakiwa wamenyamaza. Walikuwa wanatembea lakini wanazungumza mambo aina fulani.
Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana,
Na walipokuwa wanazungumza na kujadiliana, yule Yesu ambaye walikuwa wanazungumza juu yake akatokea na akaunganika pamoja na wao.
Yesu mwenyewe akatokea.
Simamia hapo. Bwana Yesu, ninakushukuru mara nyingine. Hakuna jambo lililo ngumu machoni pako. Umenileta Mlolongo hii kwa kusudi moja tu, nikafanye mabadiliko na mageuzi katika mji huu. Na hawa ni watoto wako Bwana Mungu wa rehema, ambao umenipa mikononi mwangu. Mimi sina chochote kizuri cha kuwapa ila wewe tu uketie katika kiti cha rehema, uwezaye kunitumia mimi kama mtumishi wako na kama chombo, nikafanyike baraka katika mioyo hizi. Na kwa kuwa unatambua siri zote zilizomo katika mioyo ya kila mmoja wetu, Bwana, naomba ukanene na kila nafsi na kila moyo ulioko mahali hapa, na kwa dakika hizi 10, 15, wacha zifanyike baraka na wacha watoto wako wakuone, kwa maana unaweza. Ninakubariki, ninakuinua kwa maana umetenda. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Baada ya Yesu Kristo kufanya miujiza mingi, baada ya Yesu kufufua wafu kama Lazaro, baada ya Yesu kusamehe wengi makosa yao kama mwanamke yule aliyefumaniwa katika usherati, na baada ya kufanya mambo haya yote mpaka kuwalisha watu 5,000 samaki na mikate wakashiba, wakaokota vikapu 12 wakaenda nazo. Ilifika wakati jambo likatendeka lisilo la kawaida. Maana Yesu huyu hapa amekuwa tumaini kwa watu wote.
Wanafunzi, na amekuwa tumaini mji wote wa Yerusalemu, na ameaminika kama mtenda muujiza. Na unajua ukiwa mtenda muujiza kubwa kama hizo, watu wote wanaamini wewe huwezi pata changamoto ya aina yoyote, kwa sababu wewe ndiye mtenda muujiza. Lakini ikamfika mtenda muujiza akawekwa msalabani, ikishuhudia, wanafunzi wakishuhudia, ikamfika mtenda muujiza akawekwa kaburini, akazikwa, na kaburi likafungwa na jiwe kubwa. And you all know. So ile iko ni pole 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 na imeisha. So it happened to Jesus. And when that big stone was rolled, ikawekwa kwa kaburi lake, people knew, including his closest friend and the disciples, that it is over. They all knew that it is over. And now what happened? Wakaanza kutawanyika, kila mtu anachukua nafasi yake anaenda, because yule aliyewaweka pamoja hayuko, amezikwa. Na hiyo kaburi imewekwa jiwe kubwa. Tena askari wameamrishwa na bunduki waende walinde ile mwili, mtu asiende kuiba, aoze. Aoze. Hiyo story ishe. Sasa hiyo ndio ilikuwa scenario ya Yerusalemu. Sasa wanafunzi hawakuwa na otherwise, wakajua hapa hata tukikaa hapa hakuna mtu atalisha sisi mikate tena. Tukikaa hapa tukigonjeka hakuna mtu ataponya sisi tena. Tukikaa hapa hakuna mtu tunafuata. Tumaini yetu imefika mwisho. Ninaongea na mtu hapa ambayo maisha yako mahali imekufikisha sasa ni Mungu peke yake anaweza fanya uamuzi. Because now you just don't know what to do. And you just don't know the step to take. You just don't know how to go about some other issues. Hujui. Ukijaribu kupiga hesabu haziingii. Thank God you are at the right place. And this message is yours because God is doing something. The Bible says he sends forth his word to heal us and to deliver us from our destructions. May this be your day of deliverance. May this be your day of total healing and restoration in the mighty name of Jesus. It does not matter where you are. Sasa wakati ilikuwa hivyo, wanafunzi kila moja, nakumbuka akina Yohana, akina Peter walikuwa wamesharudi uvuoni kuvua samaki, waendelee kula na ile maisha yao ya zamani. Now the other two men, akina Cleopas, wakawa wameshika njia wakiwa wawili, na wao wanaenda Emmaus, kijijini kwao. And the Bible says their faces were downcast. Wamekunja uso wao kabisa. They are talking about Jesus. Yesu alikuwa mzuri. Yesu ameponya wengi. Hiyo siku tukiwa na njaa ametupatia mikate. Amefufua mpaka Lazaro. Ametenda miujiza. Vipofu akina Bartimayo wamepata macho. Na huyu Yesu sasa amekufa. Huyu Yesu sasa amekufa. Huyu Yesu sasa amezikwa. Huyu Yesu tumtoe wapi tena? Tuende nyumbani kwetu. Tulilie huko makwetu. Tukae huko nyumbani kwetu. Tufikirie kitu cha kufanya, maana maisha yetu imefika mwisho. They were going back to the village to look for options on what to do so that their lives can continue. My brother, my sister, you are here and you've reached the end. You are also looking for an opportunity. You are also looking for something to do so that your life can get moving. I want to tell you this, that the solution is in the house of God. The solution is in the presence of God. And today is your miracle day. The young men never knew something that Jesus said, because before he died, he said this. But this one, the disciples never understood it.
Said, "I will die, yes, because the scriptures has to be fulfilled. But remember, on the third day, nitafufuka. I will not be on the grave again. Sitakuwa hapo on the third day." But walipomzika, wakaweka jiwe kubwa, wakaweka askari kulinda. Matumaini ya wanafunzi iliisha, na hata kukumbuka ya kwamba atafufuka haikukuwa. So this day was a that day whereby already Jesus had risen, but hawakukuwa na ufunuo, so they were on their way going back to Emmaus. And because Jesus had already risen, so the Bible says that slowly Jesus joined them on their way as they walked. But their eyes were shut from recognizing him. They could not recognize him at once. So he joined them. Na akawauliza, "My friends, how are you? Fine. Why are you downcast? And it seems that you are speaking about a very sad story. What about it? What has happened?" So, this young man saw Jesus as the only stranger in Jerusalem. So wakamgeukia wakamwambia, "Bwana, are you the only visitor? Are you the only stranger here? You mean you doesn't understand the things that has happened here recently?" Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, hata mimi sijui. Na mimi pia ni mgeni tu. I don't understand what has happened. I want to tell you something. Bwana asifiwe sana. The whole world might fail to understand you. The whole world, how heavy it is. But there is one by the name Jesus Christ who understands from the bottom of our hearts, who is able to give the long-lasting solution, is the Jesus we are preaching here tonight. And I know something new is going to happen in your life only if you believe. Bwana asifiwe sana. The Bible says because it was evening, hawa wakaambiana, because walikuwa wamefika makwao, wakasema huyu mgeni huyu hata atapotea njia, wacha tu tumkaribishe kwetu alale, aende kesho. Huyu ni mgeni, hata mambo ya Yesu hata ajui hata Yesu ni nani, na ajui hiyo miujiza hata hajawahi ona. Sasa hata tukimwacha hivi usiku ataenda wapi? Atapotea. Wacha tu tumkaribishe alale kwetu, aende kesho. They never knew they are welcoming the Jesus, the miracle maker they were looking for. Bwana asifiwe sana. My brothers and sisters, the miracle you are looking for is not far from you. My friend, my child of God, I want to tell you this. The miracle you are looking for is not very far from you. Jesus is not very far from you. In fact, Jesus is in your heart because you received him as your personal savior. He lives in you. So what is remaining is only to wake him up and tell him, "Jesus, this thing is not working the right way. Just take control of it." Remember this, Mungu wetu ni mwaminifu. And Jesus wetu ni mwaminifu. Na hawezi ingilia mambo yako pasipo kumpatia permission. Some of us tunateseka, tunasumbuka, tunahangaika. Yupo ametulia, anangojea our permission ili afanye kazi. Because ni muungwana. Yeye si kama shetani anaingianga tu fwa. You give him permission to work it out. So today, in the name of Jesus, if only you can allow Jesus in your life, in your situation, something new must happen. Something new must happen. We are not here just to waste time. We are not here just to make noise. We have so many duties to perform and things to do. We cannot waste time here. But when you see us here standing and preaching this, we know what Jesus can do in our lives. We know what Jesus can do in your life. The story ends by this statement. Walipofika kwa ile nyumba, waliandaa mikate isiyotiwa chachu. Walipoileta mbele ya Bwana, wakaweka mezani washiriki wote pamoja.
Yesu akainuka akachukua ile mkate akaumega na akaubariki. Wakati alifanya hiyo kitendo, macho yao yalifumbuka na wakatambua Yesu tuliyemtafuta ni huyu, kumbe ashafufuka. Muujiza uliokuwa unautafuta uko hapa leo. Ni vile tu macho yako ilikuwa imefungwa, haungeweza kuitambua.
Amen.
Na kwa sababu umefika hapa, God is causing your eyes to be open so that you can see it and you begin receiving it.
Amen. Amen.
Simama juu kwa miguu yako.